Bigirimana wana kitu wanaweza kujifunza. Sio, umeelewa? Tuwe wa kweli, tuwe honest. Leo kuna sehemu nimesema hivi, nimeandika nikasema kwa mpira wa Bongo ulivyo, unaweza kuta Faisal analipwa kidogo kuliko vile ambavyo analipwa Bigirimana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Faisal anatoka Zanzibar. Kwa kiwango ambacho Faisal anaonyesha, kwa kiwango Faisal anachoonyesha, kama angekuwa anatoka Mali au kama angekuwa anatoka Senegal au kama angekuwa anatoka Burkina Faso, angezungumzwa zaidi kuliko ambavyo anazungumzwa sasa hivi. Sio, umeelewa? Lakini Faisal hazungumzwi kwa sababu ni Mtanzania, kwa sababu anatoka Zanzibar. Unaelewa ninachokizungumza? Sawa? Bigirimana kwa quality ambayo tunaitegemea, kwa profile ya mchezaji ambaye ni yeye, sio quality ambayo tunaiona uwanjani. Sio, umeelewa?
Ndio.
So kama mtu unauelewa mpira hata kidogo tu, achilia mbali kama wewe ni shabiki, kama unauelewa mpira hata kidogo tu, sawa, Bigirimana anapaswa kufanya kazi kubwa. Sio, umeelewa? Anapaswa kufanya kazi kubwa kuisaidia timu. Leo hatuwezi kuzungumza kwa mfano quality ya mtu kama zungumza pale awali, KMC wamecheza vizuri sana na of course Kamwe kuna kitu amekisema hapa. KMC dhidi ya Azam, nilikwambia namna ambavyo wameweza kubadilisha system. Kuna mechi ya Azam ilikuwa ni 4-4-2 Diamond. Sawa. Bila mpira 4-4-2 flat, lakini leo wamebadilika kulingana na quality ambayo Yanga wako nayo. So KMC credit kwao, wamecheza vizuri sana, lakini nimesema kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamefanya pia kazi ya KMC iwe nyepesi zaidi. So umeelewa? Quality ya Bigirimana, narudia tena. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. So umeelewa? Huyu ni mchezaji ambaye tunasema ana profile kubwa. Mchezaji ambaye amecheza Premier League ya England, amecheza Newcastle United. Hivi tukiulizana hapa,